Kuponya. Nguvu zake ziko hapa kukutoa kwenye vifungo. Nguvu zake ziko hapa kukuhudumia hapo ulipo. Inawezekana unapita pagumu, inawezekana iko tabu umekuwa nayo muda mwingi, lakini sahihi yuko hapa Jehova Shama, niko ambaye niko. Achia moyo wako kwa Bwana, achia moyo wako kwa Bwana. Ameshuka hapa kukusaidia, amesikia haja ya moyo wako, amesikia kilio chako, ameona msiba wako uliokutesa kwa muda mwingi, uliokutesa kwa muda mrefu. Ameona mateso ya adui zako, ameona najua kitu ambacho anapitia. Amekuja hapa, jiachie moyo wako, jiachie moyo wako. Wingu lake liko hapa, nguvu zake ziko hapa, mkono wake uko hapa kukusaidia, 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 kukusaidia. Wengine na taabu ya magonjwa, wengine na taabu ya kuonewa, wengine biashara zao, wengine na upako, wengine ni vipawa, wengine na taji mbalimbali, lakini Jehova yuko hapa. Jehova Shama yuko hapa. Yesu Kristo yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, na nguvu za Bwana ziko hapa ili kukuhudumia, ili kukuhudumia. Yupo asiyeshindwa. Inawezekana shida yako umekaa nayo, wamesema ndivyo ulivyo, lakini yuko Jehova, yuko Jehova, yuko Jehova, yuko Jehova. Ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana. Inawezekana kuna kiwango ulifikia ukafikiri ndivyo ulivyo. Leo kuna upako mpya, kuna nguvu mpya, kuna nguvu mpya kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Kila aliye tayari apokee nguvu, apokee nguvu, apokee nguvu, apokee nguvu, apokee nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya. Asante. Ninaomba msalimie jirani yako, mwambie uko mahali sahihi. Mwambie tena uko mahali sahihi. Mwambie hongera kuwepo uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa neno la Mungu? Naomba kabla sijakuletea neno la Mungu niseme haya. Amen. Asubuhi tulisema, sasa hivi tena niseme kwa sababu ni jambo la baraka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili iliyopita tulikuwa kama hivi tulivyo, tunaona Bwana amesimama mbele yetu. Amen. Hasimamagi bure huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawasimamagi bure, na ni kitu ambacho Mungu ametusemesha kufanya, kwa hiyo lazima tufanye kwa mfumo wowote ule. Amen. Kwa gharama yoyote lazima tutafanya kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Wale tuliko Jumapili tulifanya hivi na tayari tumeshaipakia, ipo hewani kwenye YouTube. Unaweza ukaandika tu pale kwenye YouTube Mwinjilisti Jose Israel, alafu utatokea pale, unajiangalia mwenyewe, unasikiliza na kusikiliza kusikiliza, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Nafasi bado ipo. Kwa hiyo nikukaribishe tena na leo tushiriki baraka hizi. Wangapi wanatamani kwamba tuendelee kuwa hivi siku zote? Nyosha mkono juu. Kama uko tayari kwamba tuwe tunakuwa nao namna hii, mchapie Yesu makofi mengi mengi. Amen. Sasa ni sehemu ya gharama ya kupeleka injili mahali mbalimbali. Tunapokuwa tunasema tukiwa hapa, manake hata aliyeko Bugando anaona kitu ambacho hapo, usinisumbue, nataka kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshukuru Mungu. Jehova Shalom, Jehova Nisi, Jehova Mlekadesh, Mungu wa mbingu na nchi. Wewe ni niko ambaye niko, uliyekuweko, uliye.
Ili Mungu kusikia kutoka kwako na utuhudumie kutoka katika madhabahu hii. Tunaliinua jina lako takatifu katika jina la Yesu. Ninaomba unitumie kama chombo chako kusema na watu wako. Nami naileta mioyo ya watu hawa mbele zako, e Mungu. Ukaitumie, e Mungu pekee mfalme, kuipandia mbegu yako ya katika jina la Yesu. Tunaseta kila kazi za Mungu ibilisi, wapepo na majini, uchawi na uganga na ulozi, roho za ukiwa na ukavu, tunazinyamazisha kimya katika jina la Yesu. Bali mvua ya baraka na vijito vya baraka vikabubujike mioyoni mwetu, tukapata kuifurahia mbegu ya neno lako kwa sifa na heshima ya utukufu wa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Inua sauti, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunambariki Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, na mimi naomba nikukaribishe tushiriki baraka hizi za Mungu hapa. Na wewe unayetufuatilia kutoka kwenye mitandao sehemu mbalimbali, tukukaribishe kwamba tuko moja kwa moja kutoka hapa Shinyanga katika madhabahu ya Mungu kwa kadri ambavyo Mungu ametupa, na usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kwamba tuweze kufika mbali zaidi na kwa ajili ya kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Daftari yako na kalamu yako ili kwamba tutembee pamoja na kila ambacho Mungu atahudumia watu wa hapa na kwako atakuhudumia tena kwa kadiri vile vile sawa sawa na imani yako. Amen. Basi tushiriki pamoja kitabu kile cha Nabii Ezekieli sura ya 21. Kama na Biblia fungua tafadhali pamoja na mimi ili tutembee pamoja. Nabii Ezekieli sura ya 21, tutaanza kusoma mstari, ningetamani kuanzia mstari wa 8 mpaka 23, lakini naomba nisome kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 23, lakini tutasoma mstari wa 18 mpaka mstari wa 23. Kama umefika sema amen. Kama umefika sema amen. Naomba nisome neno la Mungu linasema hivi. Neno la Bwana likanijia tena kusema, tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili, upanga mfalme wa Babeli upate kuja. Hizo mbili zitatoka katika nchi moja. Upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Utaagiza njia, upanga upate kufikiria Raba na wana wa Amoni na kufikiria Yoma. Anasema mstari 21 kwamba maana mfalme wa Babeli, huu ndio mstari muhimu sana. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Akaziuliza tarafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kula ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. 23 tunasema jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao aliyowapia viapo, lakini ataufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Isaya sura ya 42. Twende kwa Nabii Isaya sura ya 42. Naomba msikatishe katishe hapa haraka haraka. Sogea kule. Naomba tusaidiane kwenye jambo, tusitaki mambo yachanganyikane hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Mstari 22 inasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hakuna semaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesoma pamoja na mimi? Nenda Injili ya Luka. Injili ya Luka mtakatifu sura ya 19. Sura ya 19. Injili ya Luka mtakatifu sura ya 19. Kama umefika sema amina. Tumefika wote au umesema tu amina? Injili ya Luka mtakatifu sura ya 19 wa 10. Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Wa 10 nasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko mengi kidogo matatu, na ukitazama kikubwa ni kwamba kuna watu ambao wameshikiliwa mahali. Amen. Ezekiel anasema kwamba alipewa maelekezo na Mungu. Mungu akamwambia nenda utazame. Ni kama Mungu alimpa ufunuo Ezekieli kumwambia kwamba mfalme alifanya uganga, sema uganga. Halafu uganga ulifanya, tunafahamu njia panda eh? Uganga ulifanyika penye njia panda. Halafu ule uganga alipokuwa akiufanya, alikuwa akifanya uganga huku ameshika kula za Yerusalemu. Halafu anasema alitikisa mishale huku na huku, akaziuliza telafi. Halafu akatazama maini. Wangapi wanajua telafi? Nyosha mkono je, kwa anajua telafi? Sana. Okay, wangapi wameshawahi kwenda kwa mganga kienyeji kabla hawajaokoka? Nyosha mkono juu. Mmoja tu na mimi tupo wawili. Wote hamjawahi kwenda au kwenda na baba pale. Wale ambao wameshawahi kwenda kwa mganga kienyeji, leo simeshaokoka, ilikuwa zamani. Nyosha mkono juu. Watu nashindwa kuwa na ushuhuda mzuri, asante kwa sababu umeelewa. Nataka niseme hivi. Wala amen. Yaani huwezi kusema unamjua Yesu kama humjui shetani. Otherwise una adui. Lakini kama unamjua shetani, maana yake ndio maana unamjua na nani? Na Yesu. Kwa sababu gani? Ndio maana mara nyingi tunafeli. Lakini leo Mungu akufungua katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu gani? Nimesema kwa sababu gani? Telafi ni vitu fulani vimekaa kama, vinaweza kama gold au kama fedha fedha fulani hivi, vimekusanywa vyote pamoja viko kwenye. Amen. Ya kwangu nimeshatazama zamani kipindi hicho, nikifikiri kuna maarifa. Amen. Sasa kama hujaenda, hujaelewa. Haujaelewa. Wale maandiko yanasema kwamba sasa huyo mfalme alibeba zile talafu, alipovimwaga hivi akaiona Yerusalemu imeandikwa hapo. Yerusalemu ya leo ni wewe na mimi, sema amen. Maana waganga kienyeji wanapopiga ramli wanataja jina la Esther, wanataja jina la George, wanataja jina la Holo, wanataja jina la sijui la. Alitazama, alitikisa mishale, akazimwaga zile talafi, halafu akatazama maini. Maana yake nini? Kuna familia kadha wa kadha na koo kadha wa kadha ambazo wenyewe vifo vyao. Wengine wana matatizo kwamba kila akipata mimba lazima iporomoke, ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo anaishi. Wengine wana matatizo ya ukoma, wengine wanaumaga tu vipanda uso. Shida nini? Kuna vitu vilifanyika mapanda njia ili kwamba wapate kukamata familia, na bahati mbaya kwamba wazaliwa au watangulizi wetu, mababu zetu walitangulia, halafu wakatutoa sadaka kwenye madhabahu zingine. Leo tunatembea lakini tuko chini ya kifungo ambacho walifanya matambiko njia panda au kwenye kaburi ili. Amen. Anasema alipotazama zile tarafu akauliza, akatazama maini. Maana yake nini? Na wewe unatembea kwenda zako. Halafu Mungu anakuambia geuka. Unapogeuka unaona mwenzio anainama. Sema umechukua nini hapo? Sema mimi nimeniwata. Sasa umechukua nyayo yangu. Kinakuuma nini? Udongo una taarifa za miguu yako. Miguu yako ina taarifa za nafsi yako. Biblia inasema hivi, walikamata nyayo zangu ili kuifunga nafsi yangu. Amen. Kwa lazima unapoomba ujifunze kuombea miguu. Hujaona watu wanapita mapanda njia, wanakuta nazi imevunjwa. Mtu akifika anazunguka anafanya hivi. Hataki kupita hapo. Kuna nini hapo? Nafsi yako unaenda kuvunjwa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Kwa sababu kama anasema hivyo ya kwamba kuna uganga ulifanyika mapanda njia, halafu akasemesha kitu kwenye mkono wako ilikuwa kule Yerusalemu, maana jina lako liko kwenye mikono ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Na wachawi wanakuchezesha unavyotaka. Amen. Ndio maana kuna vitu kwako haviendi, si kwa sababu hutaki viende. Kuna wachawi wamekaa mahali, kuna mizimu ilikaa mahali, wakasemesha kwamba kila atakayezaliwa kwenye familia hii hatapanda kwenye kiwango fulani na hai. Amen. Kwa sababu asipoingia Mungu, asipoingilia kati, kuna vitu havitoenda mpaka ujue upate maarifa. Na maandiko yanasema hivi, Mungu huwapatiliza wana maovu ya baba zao. Kizazi cha tatu mpaka cha ngapi? Muulize rafiki yako, unamjua babu wa baba yako? Ni wachache sana wanamjua. Mwingine anasema tu baba, mimi, watoto, wajukuu wangu. Huko chini alikuwa mchawi hujui, alikuwa mganga kienyeji hujui, alikuwa mwanga hujui. Yaani upo hapo tunaishi, lakini kizazi cha tatu mpaka cha nne, maandiko yanasema hiyo roho inafuatilia siku kwa siku. Unakuta kuna vitu vimefanywa, haujawahi kuomba toba kwa ajili ya babu wa baba yako hata siku hii. Umeng'ang'anaga tu, nisamehe mimi, nisamehe mimi, samehe watoto wangu. Ni kweli, lakini kuna sheria ya ulimwengu wa roho imeshikilia. Baba yako alipeleka ukoo Uhalali wa miungu kumiliki kila unachofanya. Kama walisema kwamba hakuna, utakimbia mbio, ikifika 950,000 na 60,000 zinaporomoka. Leo Mungu akuvushe katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Kuna wengine walipelekwa mahali kwenye uganga, kwenye madhabahu ya miungu, wakatamkiwa kwamba hawatozaa watoto wa kiume. Kwa sababu gani? Ni wakorofi. Wengine akatamkiwa kwamba hawatasoma mpaka form 4, mwisho wa saba. Akijaribu kufaulu unamshangaa form 1, form 2 mimba. Form 2 hataki shule. Form 4 anakuambia baba nipeleke gereji ya pikipiki. Mimi shule sitaki. Nataka kuwa fundi, nataka kuwa sio kama nataka kuwa fundi, sheria ya ulimwengu leo imesimama hapo. Maandiko yanasema kwamba mmeweka mipaka usiweze kuivuka, lakini leo inavunjwa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ndio maana nasema kwamba lakini uganga huo utakuwa kama ubatili kwake aliyefanyiwa. Tunabatilisha kila uganga kwako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Halafu Isaya, turudi kwenye Isaya pale sura ya 42. Twende haraka haraka. Isaya 40. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Sema kutekwa. Sasa aliyetekwa maana yake hana uhuru. Amen. Hana uhuru. Anasema ni watu walioibiwa na kutekwa. Anasema wote wamenaswa katika mashimo. Hivi unajua unaweza kuwa unatembea halafu uko shimoni. Anasema wamekuwa mateka wala hakuna asemaye rudisha. Leo tunasema kurudishiwa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Unisikize mtu wa Mungu. Unisikize. Niliwahi kufanya huduma na mtu mmoja, ni binti amemaliza form 4. Amen. Binti tu wa kawaida, amemaliza form 4. Halafu akawa anasema yale mapepo anasema tulimchukua alipokuwa ametoka shuleni akiwa darasa la 4. Akiwa darasa ngapi? La 4. Halafu wakabadilisha mwili wake. Maana yule mtoto akabadilishiwa mwili, wazazi wakapewa pepo, yule mtoto akaishi wapi? Kuzimu. Akawa anatumika kupindua magari. Mnakumbuka ajali ya Tinde ya farasi? Yale wazungu miaka ile waliokuwepo. Mnakumbuka? Huyo binti anasema nilishiriki mimi. Alishiriki. Sasa wakati tunafanya naye huduma, amemaliza form 4. Halafu anauliza mama yuko wapi? Kwa hiyo aliyeshiriki kwenye msiba hakuwa yeye, ni pepo. Unaweza kuwa unatembea nafsi imefungwa, unashangaa katoto hakaeleweki, kile kalichofanya hakiendi, unakaambia akaelewi, sio yeye, ni mapepo yamefunga nafsi yake, maana yake ameibiwa. Ndio maana nasema kwamba watu hawa ni watu walioibiwa. Rudishe katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Kwa sababu shetani ana hila, ametenda vitu vya, ametutenda kwa hila kwa sababu ya kukosa maarifa. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Lakini leo Mungu anakupa maarifa utoke katika jina la Yesu aliye hai. Ukinisikiliza na ukaelewa, ukafanyia kazi haya, leo kuna kutoka katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana tumesema kwenye Luka ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea kwako kirudishwe katika jina la Yesu aliye hai. Wengine wameibiwa mpaka afya, wameibiwa watoto, wameibiwa mimba. Unashangaa kila akifanya anafanya hakipatikani kitu. Kuna mtu anabeba mimba alafu inapotea. Inaenda wapi? Inaenda wapi? Kuna hila za shetani. Kuna uchawi upo, kuna uganga unafanyika, kuna mazindiko yanafanyika. Na kama kuna agano lilifanyika namna hiyo, manake ni kitu ambacho kinahitaji maarifa ya rohoni. Sio tu swala kusema kwa jina la Yesu. Kuna sheria ya ulimwengu wa roho imeshikilia, na kila unapokemea unasema hapa nimefika. Wangapi wana nyumba wamejenga nyumba alafu na hatimiliki? Onyesha mikono juu. Hata kama una ofa, una nyumba kwako, unaishi kwako, nyosha mkono juu. Wanaoishi kwao, nyosha mkono juu. Jamani, hata kama ni nyumba ya Yesu aliye hai. Amen. Kwa sheria ile ile ya ulimwengu wa roho, kwa sababu kama alitoa ng'ombe, sisi tunaipeleka damu ya Yesu aliye hai. Sema amina. Chochote ambacho kipo, kuna watu ambao wameweka mipaka, hata kama amesoma darasa la 7, form 4, form 6, akaenda chuo, sasa ana PhD. Unaijua? Lakini ana mafaili na CV za kutosha. Anatembea kila ofisi, hana kibali. Kwa sababu gani? Mizimu imesimama. Hayupo mtu atakayekuwa na ofisi ya juu kwenye ukoo wetu. Kila ukipiga hatua sema nafasi zimejaa. Ukienda sema njoo Jumatatu, ukienda sema samahani mtumishi, unajua kwa sababu ya 1 2 3 ile nafasi tena haipo. Unarudi tena unajiuliza, wanakuja wengine nyuma yako wanakuambia nafasi ipo. Nini uhasibu? Umesoma nini mahesabu? Okay, nafasi tunahitaji mtu kama wewe. Ukienda kitu hakipo. Leo Mungu akurudishie katika jina la Yesu aliye hai.
Yesu asifiwe sana. Kwa kama kuna kupewa na kunyang'anywa, maana yake kuna kurejeshwa tena. Maandiko yanasema kwamba nami nitakurejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu. Leo urudishiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama naamini sema amina. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, Yesu asingeweza kuacha enzi yake kama hauna thamani kwake, na shetani asingekuvizia kama kuna kitu cha thamani kwako. Maanake ameona tumbo lako limebeba Yakobo na Esau, anaamua kulifunga. Lakini inapofika saa, inapofika wakati wa kufunguliwa, hata kama alifunga kwa namna gani, lazima kifunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima kifunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Na ninapozungumza hivi, maana operation inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Tunapokuwa tunasema hivi, ya kwako inarudishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Yesu asifiwe. Ni lazima tufike mahali tudai haki yetu. Sikiza baba nikwambie, hapa tumekaa humu hatujuani kama nilivyosema mwanzo. Kuna watu ni wachawi humu ndani. Kabisa. Ni wachawi. Mwangalie rafiki yako kushoto na kulia. Unaiona sura, unaelewa elewa. Amen. Biblia inasema tumeumbwa kwa mfano na sura nani? Lakini nani anajua moyo wa mwenzie? Hayupo. Amen. Hapo mlikuwa tunasifu hapa. Hakuna kama Jehova. Ni kweli. Mnasifu mwenzio anakuangalia, he, usiku nimekunyosha. He, hakuna kama, anakuwa nimekunyosha kweli. Maana kuna mwanga yuko hapo, amekuka. Wewe hujawahi kusikia mtu anaamka asubuhi anasema shingo linauma, sijui nimelala vibaya, godoro jipya. Una mto mzuri, inaumaje unalalaje vibaya? Kuna kachawi leo wapigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Kuna vitu vingine, yani mtu umelala kwenye stress posta yako, neti safi, mbu haingii, unaamka asubuhi mbavu zinauma. Unaamka asubuhi unasikia kama kuna kitu kimegonga huku. Unajiuliza ni nini? Au nimelala vibaya? Baba fulani hivi au nililaliaga? Sio baba fulani, kuna kachawi. Halafu mmekaa hapo mnasifu wote. Hey, hey. Leo wapigwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, malango ya kuzimu hayatatushinda. Leo pokea nguvu ya ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajiuliza wachawi wanaingiaje kanisani? Unaweza kupata swali namna hiyo. Unajiuliza. Usifikirie kuna upako, upako upo wa kutosha. Na Mungu yupo, Roho Mtakatifu yupo. Unasema kwa nini? Kasoma kitabu cha Ayubu. Maandiko yanasema wana wa Mungu walipoenda kujidhihirisha mbele za Mungu, shetani alikuwa katikati. Sasa cha ajabu ninachojiuliza kila siku, kila siku, unajua mpaka wanafika mbele za Mungu namna hii, hakuna hata huyu amegundua kwamba shetani yupo. Amen. Yaani wanakwenda walikotoka kwenda kuabudu mbele za Mungu, mpaka wanafika uweponi mwa Mungu, machoni pa Bwana, hakuna hata huyu anajua kwamba shetani yupo. Ndio maana unakaa hapo kana kwaya kenzio, kashika maiki kenzio, kasolo kenzio, kumbe kachawi, kashirikina kakutosha. Leo tunabatilisha kila uganga kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Sasa walipofika mbele za Mungu, ndiyo Mungu mwenye enzi anayetazama vitu vyote, anayevijua, akaambia alo, wewe shetani. Mimi nafikiri ni vile tu pia maandiko hayaonyeshi picha. Nafikiri wale wana haraka kuweka mikono juu ya watu hawa. Kwa hiyo usifanye haraka kubandikwa mikono. Sio kila mtu anayepita mbele yako Yesu asifiwe, unakwenda tunatenga kichwa hivi. Wengine wanachukua nyota yako, lakini leo irudishwa katika jina la Yesu aliye hai. Sisi tunasema na wana maombi hapa. Biblia inasema kwenye Yoshua kwamba nenda ukawe shujaa na moyo mkuu. Lakini anasema unapokanyaga nyayo zako nimekupa, maana umiliki na kutawala. Kwenye ndio maana siku ile baba nikakwambia hivi, umesha kupanda basi. Unaenda Mwanza, unaenda Kigoma, unaenda sijui Arusha, unaenda wapi? Umesha kupanda basi. Unajua fagiaji wa basi kina nani? Jamani, Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa roho una vitu vingi. Na shetani anafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho na mapepo wake na mashetani wake na wachawi wake. Kuna watu wengine ni matajiri kwenye nyota yako. Wanatajiri kwenye nyota yako, wanatajirika kwenye nyota yako. Mnapopanda basi mnaenda mnafika, gari linapelekwa garage. Unajua garage? Halafu hawafagiage mkiwepo. Wakifagia sharti ni moja tu. Kashawaambia udongo wote leta kwangu. Boss. Kona kuchambuliwa nyota ya nani? Ndio dilia imeng'ara. Hiyo lete huko. Sasa kuna ngine na nyota za punda za kupigwa pigwa, sema hii peleka. Wenye nyota za paka, wenye nyota za kung'ara za fedha lete. Walikuwa kwenye semina Dodoma. Amen. Wamefanya semina wiki nzima.
Wamemaliza. Sasa walikuwa hawajapata ile gari la kubebea la kwao. Wakatafuta gari la kubeba semi. Wakapandisha bei, tunatoka hapa tunaenda Mwanza. Tajiri hayupo, yuko dereva na konda wake. Amen. Sasa unajua madereva ni madereva tu. Hawajui patano la tajiri katoa wapi fedha. Yeye anachojua ni kuendeshaga tu. Sasa fikiria, mwenye gari kaipata hiyo hela kwa ushirikina. Dereva anaendesha hiyo gari kwa ushirikina. Konda anapiga debe kwa ushirikina. Hiyo gari mali ya nani? Amen. Sasa walipopatana pale, akasema hela ngapi kadhaa? Okay, haina shida. Jamani pangweni vyuma, okay. Yaani ile wameanza tu kupeleka chuma kimoja kwenye gari. Simu ikatoka kwa bosi. Alo, umepata kitu gani kwenye gari langu? Ah, ni chuma tu sana. Sema shusha haraka. Hiyo sio chuma, ni moto. Sema, jamani, ni chuma tu sema. Shusha haraka, unataka kazi, hutaki kazi. Shusha. Leo Mungu akupake mafuta katika jina la Yesu aliye hai. Ila kunapokanyaga kuonekane. Amen. Ndio maana ukiwa umeokoka hutaki kuishi tu lele mama lele mama. Ili mradi umeenda umerudi. Paka vya kwako. Farao alimuuliza Musa, kina nani mnaenda nao? Akasema mpaka na mbuzi wetu. Maana yake nini? Unapoombea mpaka mbuzi wako ombeaga. Mpaka paka wako. Kama umefuga paka ombeaga paka wako. Otherwise anatumika uchawi. Wachawi wanamtumia. Amen. Kilichokufunga kikufanye achie kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Ili kwamba Mungu atukuzwe. Ndio maana anasema kwamba watu hawa ni watu walioshikiliwa shimoni. Watu wamekuwa mateka, wala hakuna semaye. Lakini akasema mwana wa Adamu Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilipotea. Wapi? Sio mbinguni, hapa cha kwako, kibali chako kimepotea, lakini leo kinarudishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina kama mnaelewa. Amen. My friend, nisikilize mtu wa Mungu. Sikilize mtu wa Mungu. Mungu yupo na anakujua na angetamani ufike mahali ambapo anataka ufike. Mungu akikuinua maana yake unazidi kumtukuza. Shetani wewe mbona siku zote unapiga mbio lakini haufanikiwi? Mbona watoto wako wanasoma lakini hawafaulu? Anakufunga mpaka ufahamu wako. Unawaza kwamba upako wa hela ni wa kina fulani. Hapana, kuna cha kwako. Na mimi nakwambia hivi, leo Yesu anakurudishia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu asingeweza kuleta neno hili kama hayupo mtu anarejeshewa vya kwake. Biblia inasema kwenye Kutoka sura ya 23 mstari wa 26 anasema hivi, apata kuwa na mgumba wala aliyetasa kwenye nyumba ya Israeli. Ni nini usizae? Leo upokee watoto katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni miaka 10 ngapi imepita, leo ni saa ya kurejeshewa. Sema amina. Amen. Amen. Amesema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kwamba kila utakapoweka mikono yako atabariki. Atabariki kapu lako, atabariki mji wako, atabariki shamba yako, atabariki mazao yako, atabariki ng'ombe wako, atabariki mifugo. Leo kila unachofanya hakifanikiwi. Wangapi wamejaribu biashara na haiendi? Nyosha mkono juu. Kama umejaribu biashara hata kama ni karanga, halafu inakufa, nyosha mkono juu. Sasa unaogopa nini? Nyosha mkono juu, ni msaada kwa Mungu. Unaona? Mkono ni nini? Lakini leo Mungu akurejeshee kibali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Sikiza, kuna mahali fulani tulifanya maombi, kitu cha shetani ni maigizo. Halisia yenyewe iko kwa Yesu, ambaye mwenye haki yake ni wewe. Sema mimi. Sema mimi nina haki ya kuwa tajiri. Tangu sasa hii mimi ni tajiri kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi kama unaweza. Wazazi wetu wa kale walitudanganya, wakatupeleka kwa ganga kienyeji, mpaka wakaiba na fahamu zetu zimekamatwa. Amen. Watu wanachapa injili, maandiko yanasema mtakula kwa jasho, si ndio hivyo? Amen. Mtakula kwa nini? Hapa natoka jasho, sitoki jasho. Mbona useme sitoki jasho? Ili hapa. Amen. Ukinikuta kesho nimetajirika, usijiulize kwa nini, nimefanya kazi. Usize hakuna cha Freemason hapa, ni Yesu. Sema amina. Haujanielewa? Sema amina katika jina la Yesu ali hai. Sasa unatembea jua kali na nyanya zako toka sijui Upongoji mpaka wapi, toka Kiwalani mpaka sijui wapi, bado hazimekauka, hazionekani. Wewe ngoja nikwambie, wachawi wana mambo, wana mbwembwe nyingi. Unaweza kuwa unaona umebeba nyanya, wenzio wanaona umebeba mawe. Yaani biashara yako imepigwa upofu. Mwingine alikuwa anauza nguo mnadani, kila akija na wanapita sasa, wanaenda kwa jirani. Kumbe wanapokuja wateja wanaona anauza nguo za jeshi. Utaenda kuzivalia wapi?
Mnanisikia ninachosema? Kwa sababu hicho kibali chako, hiyo nyota yako, uimbaji wako unaweza kukupeleka mbali kuliko unavyofikiri. Unaweza kushangaa siku moja, si hapa tunaonekana wote mnaimba, alafu nasikia Halisi kapiga na kupigia Clouds FM, tunahitaji interview na wewe Emi. Amen. Kutoka Ndala mpaka wapi? Iwe kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Halafu mnajabu na mtoto wa Mwalea huyu huyu. Ndio. Lakini kuna mtu anaweza katizama sema huyu anafika mbali, kibali chake. Na ubaya hao wanaotaka kukuloga hawakulogi hivi hivi. Wanaenda kwanza kwa waaguzi, wanatizama hitilafi, wanatazama nyota yako imekaaje. Sema hii nikiipata hii. Watajenga urafiki na wewe my friend. Kila mkikutana wow. Usikubali kila wao. Yaani usikubali kila muunganiko wa mizimu. Utakuwa unafanya kila kitu bado unabaki kuwa holo. Utafanya kila kitu unachofanya unabaki kuwa mwandu. Yaani unabaki pale pale. Lakini leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunafuta majina kwa jina la Yesu aliye hai. Na hizo roho zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ili unachofanya ukafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sikiliza, unafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Tunafuta majina kwa jina la Yesu aliye hai. Kama mnaamini sema amina. Amen. Umekaa tunajiuliza ni nini? Holo. Unajiuliza nini? Mwandu. Amen. Wengine kina Sangija. Bwana Yesu asifiwe sana. Masanja. Sijui kina, yani kuna majina ya ukiyapima kwenye mizani, nisema mmeokoka sawa, kwani sisi tumekataa. Sasa si bibi yako huyu. Sema mama, lakini mimi nimeokoka na jina langu la Esther ni Malkia kabisa. Biblia inasema kwamba alikuja ili kwamba tukapate kuwa na uzima kisha tuwe nao tele. Tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Na kicho kilichokuwa kimekufa. Yesu amesema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea kutoka kwenye mashimo, kutoka kwenye kaburi, kwenye roho za asili, ili kwamba tuwekwe huru mbali na mateso, mbali na vifungo, ili kwamba kila mtu aliyekuwa ya mbele za Mungu. Utakuwa kuja kwa mbele. Karibu. Yes.
Yesu tawala. Yesu tawala.
Kama unajua kuna mahali unataka Mungu akuvushe, karibu mbele.
Yesu tawala.
Yes.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala.
Inua mikono yako juu.
Simba wa Yuda. Yesu tawala. Yo tawala Yesu.
Imba kwa kumaanisha. Imba kwa kumaanisha.
Tawala Baba.
Maanisha kutoka rohoni.
Tawala Baba.
Yes. Unisikilize mtu wa Mungu. Naomba ukatulie. Kunyosha mikono yako juu. Funika macho yako, fungua moyo wako. Roho Mtakatifu yuko hapa kutusaidia. Yuko hapa kukufungua. Binafsi sina nguvu za kufungua kwa nguvu zangu za mwili wangu, lakini kwa Roho Mtakatifu najua yuko hapa kukuhudumia. Ikiwa utafungua moyo wako, ni zamu yako leo. Ni zamu yako leo. Ni zamu yako leo. Ni zamu yako leo. Ni zamu yako sahihi. Ni zamu yako sahihi. Ni zamu yako sahihi. Roho Mtakatifu anapita kama moto. Anapita kama moto. Anapita kama moto. Anapita kama moto. Yes. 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 Nguvu za Bwana zinapita sahihi. Nguvu za Bwana zinapita sahihi. Kila roho za mapepo zilizokaa kwenye jina lako zinang'oka sahihi. Zinang'oka sahihi. Roho za giza zilizokaa kwenye tumbo lako la uzazi kwa ajili ya familia yako Sakayandaraboseke. Rikamashandayandarabosiki. Ropopopopopo. Riakosokayandarabosiki. Achia moyo wako, nguvu za Bwana ziko hapa kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Nguvu ya Bwana ikuguse, ikuguse, nguvu ya Bwana ikuguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anapokuhudumia hapa na kwako, na kwako, na kwako, kwa jina la Yesu. Yes. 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 Asante. Asante. Yes. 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 Jehova mfalme wa falme anapita aliye hai ili kurejesha aliyefanya kwako. Sahi. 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 Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. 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 Aya, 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 aya. Kila roho za giza, toka, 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 toka. Vifungo, achia, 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 achia. Tunang'oa kila pando la adui kwenye miguu yako, unapita moto, unapita moto, unapita na mizimu, mapepo, uchawi, unachia, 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 unachia. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Toka kwake. Toka kwake. Toka kwake. Toka kwake. Toka kwake. Kwa jina la Yesu. Aya. Waka, waka. Kwa jina la Yesu. Pepo kuzimu. Aya, achia. Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Anakombolewa kwa damu ya Yesu. Anakombolewa kwa damu ya Yesu. Aya, toka. Achia. Achia. Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Waka, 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 waka. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Utaona kurejeshewa katika jina la Yesu aliye hai. Utakapoona Mungu amekutendea, usikae kimya. Njoo mtukuze Mungu wetu aliye hai madhabahuni pake. Usiache kutoa sadaka kwenye kujikomboa kwa kadri ambavyo Mungu atakupa maelekezo. Wengine ataona kwenye ndoto akipewa maelekezo, wengine atakapata mawazo kupewa maelekezo, wengine atasikia kwa sauti yake kusikia kupata maelekezo, wengine atapata wazo kama maelekezo. Utakachopata maelekezo kwa ajili ya sadaka kujikomboa, usinyamaze. Mungu yupo kwa ajili ya kukutetea. Ndio maana leo ameleta somo hili kwa ajili yako. Mungu akufanikishe. Funika macho yako na mshukuru Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu aliye hai, tunakubariki kwa sababu uaminifu wako. Heshima na enzi na utukufu ni vya kwako, ee Mungu. Unatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ee Yesu. Ni wewe tuliyekuita, umetenda. Hakuna anayestahili kutoa utukufu ni wa kwako Jehova. Na Mungu nakuinua kwa ajili ya mama huyu na baba huyu, ya kaka huyu na kijana huyu, ulimrejeshea kibali chake na kazi yake na uzao wake na miguu yake na kila kitu kilichokuwa kimeibiwa. Mungu aliye hai, pokea heshima na utukufu. Maana nimesema mwanadamu alikuja ili kuvunja na kuharibu kila kazi ya maovu ibilisi, tena kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mungu asante kwa kuturejeshea. Mungu ni asante. Inawakabidhi kwako, shetani asiwashinde tena, mizimu isiwashinde tena. Asante kwa kuhudumia kwa kiwango ambacho umetuhudumia. Asante kwa baba huyu anayetutazama kutoka huko aliko. Asante kwa mama huyu na kijana huyu kwa kumtetea. Mungu ni asante kwa uaminifu wako. Heshima na utukufu ni vya kwako Bwana. Ninaomba uzidi kuwatetea kwa viwango ambavyo watashangaa, ili Mungu apate kujua kwamba niko ambaye niko. Wewe haushindwi na chochote. Inawezekana wameshaomba sana, miaka imepita, wakatamka kwamba haiwezekani, lakini leo Jehova watendee na umetenda, na ni Bwana kushukuru na kuinua. Inakubariki kwa utukufu wa jina lako Yesu. Ni asante. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Umewajaza wingi wa baraka, umewajaza kibali, umewajaza nyota. Mungu ni asante kwa uaminifu wako. Heshima na enzi na utukufu ni kwako. Na imarisha hatua zao katika jina la Yesu. Wasishindwe na mapepo wala na mizimu, wasishindwe na shetani wala majaribu wala magonjwa, wakawa wazima na hai, wakapokea nguvu ya ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Kila atakayepata bahati ya kupata somo hili na kusikiliza jambo hili, Mungu akampokee sawasawa na imani yake katika jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen. Inua sauti, sema amen. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya.
Nina haja nawe, nina
Mungu awabariki sana.